Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Ikiwa zimepita siku kadhaa wakati dunia ikiendelea kuomboleza kifo cha nyota wa mpira wa kikapu wa Marekani Kobe Bryant na bintiye GIANNA pamoja na watu wengine saba, nabii mmoja kutoka nchi ya Ghana amesema kuwa anaweza kufuta masikitiko hayo na kumfufua Bryant na mwanae. Hiki ni kisanga jamani. Nabii anayefahamika kwa jina la NIGEL GAISIE amesema hayo wakati akizungumza na washuhudia ama akiwashuhudia waumini wake juu ya kile anachodai kuonyeshwa na Mungu na kwamba Mungu amemwamuru kumrejesha nyota huyo wa NBA ambaye anafahamika kwa jina la Kobe Bryant. Na nukuu alichokisema Nabii Nigel: "Mungu alinichukua katika ulimwengu wa roho na nikaona mwisho wa mtu mashuhuri. Taarifa hizi zitaitikisa dunia kutokana na namna mtu huyo alivyo mkubwa. Nimeona watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wakimzungumzia Kobe Bryant na naona nyuso zenye huzuni. Endapo Marekani na dunia itaridhia kunipa fungu langu, nitamfufua mtu huyu na bintiye, ameeleza nabii huyu anayefahamika kwa jina la NIGEL GAISIE anayepatikana kule nchi ya Ghana. Aidha amesema utajiri wa nyota huyo wa kikapu wa Marekani ni shilingi dola milioni 500. Hizo hela ukiziconvert kwa hela ya Kitanzania ni sawa na shilingi trilioni 1.2 za Kitanzania. Na endapo familia hiyo itaridhia kumpa 10% ya utajiri ni sawa na shilingi bilioni 115 za Kitanzania, atafanikisha hilo kwamba huyu padri ama huyu mchungaji anataka kiasi cha shilingi 10% ya utajiri wa Kobe Bryant ama 10% ya fungu la hela ya Kobe Bryant ili amrudishe Kobe Bryant. Na ametayarisha kuwa ufufuaji huo hauwezi kukamilika pasipo kupewa kiwango hiko cha fedha alichokitaja. Amewataka waumini wake kumshukuru Mungu kwa kumteua yeye kufanikisha hilo, huku akiwaonya kuwa atakayepuuzia maneno yake atakumbwa na balaa kubwa. Haya yalikuwa ni maneno ya huyu pastor anayetokea kule katika nchi ya Ghana au nabii NIGEL GAISIE. Pia akasema kuwa asipopata hizo hela balaa kubwa litawapata, ama asipopata hizo hela basi ufufuo huo wa Kobe Bryant hautofanikishwa. Ifahamike kwamba Kobe Bryant na GIANNA mtoto wake huyu wa kike ni miongoni mwa watu 9 waliofariki duniani na baada ya helikopta waliokuwa wakisafiria kuanguka na kuwaka moto. Ajali hiyo ilitokea jijini Los Angeles, Marekani, Januari 26 mwaka huu. Watu hao walikuwa wakiteketea katika hiyo ndege. Ifahamike kuwa watu hao walikuwa wakielekea katika mchezo wa mpira wa kikapu ambao GIANNA alikuwa ni miongoni mwa wachezaji. GIANNA mtoto wake Kobe Bryant alikuwa ni miongoni mwa wachezaji watakaoenda kucheza mchezo huu wa kikapu. Na ifahamike kwamba baba yake GIANNA ama Kobe Bryant mwenyewe alikuwa ndiye mkufunzi au alikuwa ni mwalimu ambaye ataenda kuwafundisha watoto wao kucheza kikapu. Ifahamike kwamba kifo chake kimetokea siku ya tarehe 26 mwaka huu 2020 na kimewagusa watu wengi sana maarufu duniani na kutoa salamu za pole kwa familia ya mama Kobe Bryant anafahamika kwa jina la Vanessa. Kama kawaida yetu Top 5 Media kusanulia matukio, na hiki ndicho kilichojiri kwa nabii huyu anayefahamika kwa jina la NIGEL GAISIE. Amesema kwamba yeye akipatiwa tu 10% ya utajiri wa Kobe Bryant basi anaweza kumfufua mtu huyo ambaye amefariki na dunia nzima itashangaa, ili mradi tu yeye apewe hiyo 10% ya hela aliyoitaja ya utajiri wa Kobe Bryant. Sisi hatuna la ziada, tunachokusihi tu ni kusubscribe channel yetu na kuturn on ile notification kwa ajili ya kuwa kwanza kupata matukio yote. Pia kushare video zetu ni muhimu, na kama una biashara basi unaweza ukatangaza na sisi Top 5 Media kupitia namba zetu zipo kwenye channel yetu. Ukienda kwenye eneo la about unakutana namba zetu, basi unatutafuta, tunakutangazia biashara yako. Asante, sisi hatuna la ziada, tunasema bye. Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.